Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi katika hikma zake ya subra maneno mawili matatu, lakini yanatutia nguvu kuhusu masala ya subira, sabr. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, anasema wama dama Allah ma'a as-sabirin fala budda an na'shaqa as-sabr wa kayfa la na'shaq ma yaj'alu Allah ma'ana. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, wa dama Allah ma'a as-sabirin fala budda an na'shaq as-sabr wa kayfa la na'shaq ma yaj'alu Allah ma'ana, wa kayfa la na'shaq ma yaj'alu Allahu ma'ana. Na maana maneno haya anasema madama Allahu ma'a sabirin, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, yani Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri, watu wa Mungu hawa wenye subra, as-sabirin. Ikiwa masala mambo yenyewe ni kama hivyo, fala budda an nashaq sabr, lazima tuipende hii subira, mapenzi ya juu kabisa, mapenzi ya juu kabisa, nashaq sabr. Wa kaifa la nashaq, na kwa nini tusipende mapenzi ya juu kabisa jambo hili la subra ambalo ma yaj'alu Allah maana, ambalo jambo hili inakuwa ndio sababu ya Allah kuwa pamoja na sisi, anaposema inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin wastainu bisabri wassalah, tegemeeni subra na sala. Allah ma'a sabirin ya jamaa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sio amesema subira yavuta khair? Naam, kweli sabura yavuta khair, na khair kubwa kabisa kuwa pamoja na Allah. Yani Allah yuko radhi na wewe, na Allah yupo tayari katika kukidhi haja zako zote, basi subiri tu wewe. Ukipasi mtihani wa subira, utaona Mwenyezi Mungu anapokumiminia rehema zake. Allah.